Mtazamaji wa EATV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yale yaliyojiri leo, ikiwa ni Jumatano ya Juni 8 mwaka 2022. Mimi ni Van underscore Msumi. Timu ya Tanzania Taifa Stars inatarajiwa kutupa karata yake ya pili kuwania kufuzu kwa fainali za AFCON mwaka 2023 kwenye mchezo wa kundi F dhidi ya Algeria Mbweha wa Jangwani kwenye dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili usiku. Kocha mkuu wa Stars Kim Poulsen kuelekea mchezo wa leo amesema watakosa huduma ya kiungo Himid Mao Mkami alipata majeraha huku wakiingia wakiwaheshimu wapinzani wao ambao ni vinara wa kundi, huku Tanzania ikikamata nafasi ya pili ikiwa na alama 1. Timu ya soka ya Tanzania kwa wenye ulemavu Tembo Warriors leo inatarajiwa kuagwa na kuelekea nchini Poland kwa ajili ya kushiriki michuano ya Ulaya, huku pia wakipewa mwaliko wa kuingia bungeni kwa kutambuliwa mchango wao wa kufuzu kombe dunia kwa watu wenye ulemavu nchini Uturuki. Ilhali mapema hapo jana Serengeti Girls wao waliweka rekodi ya kuingia na kukaa bungeni kwa mara ya kwanza na kupewa heshima kama mashujaa wa taifa kwa upande wa michezo kwa kufuzu kwa fainali za kombe dunia zitakazofanyika nchini India mwezi Oktoba, huku nahodha wa timu hiyo Noela Patrick akisema ushindi huo ni wa Tanzania wote. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu la swali la jana lililouliza Taifa Stars imefuzu mara ngapi michuano ya AFCON na kwa miaka gani? Jibu ni kwamba Tanzania imefuzu mara mbili michuano ya AFCON mnamo mwaka 1980 na 2019. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya leo inayouliza mara ya mwisho kwa Algeria kucheza na Tanzania ilikuwa mwaka gani na matokeo yalikuwaje? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa kwenye dondoo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Nyota wa tenis Mjerumani Alexander Zverev amefanyiwa upasuaji kwenye kifundo cha mguu baada ya kuumia kwenye michuano ya wazi ya Ufaransa maarufu kama French Open, na sasa nyota huyo huenda akakosa michuano ya wazi ya Wimbledon inayotarajiwa kufanyika nchini Uingereza kuanzia Juni 27, sambamba na ile michuano ya wazi ya Marekani inayotarajiwa kuanza Agosti 29 mwaka huu. Nyota wa England Harry Kane amefikisha bao lake la 50 ndani ya jezi ya Three Lions, Simba watatu, baada ya kufunga mkwaju wa penalti dhidi ya Ujerumani kwenye sare ya bao 1-1 kwenye dimba la Allianz Arena nchini Ujerumani. Kane sasa anazidiwa magoli matatu na kinara wa ufungaji ndani ya timu ya England Wayne Rooney Waza mwenye magoli 53, huku akimpiku Bobby Charlton mwenye magoli 49. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya mchezo baina ya Taifa Stars dhidi ya Algeria.
Rekodi ya Zitubebi dhidi ya Algeria, michezo yetu mitatu ya mwisho wametufunga na kipigo kikubwa kikiwa bao 7-0 ugenini, lakini AFCON tulicheza nao 2019, mchezo wa mwisho wa makundi wakatufunga mabao 3-0. Lakini kwenye kundi F tayari wamecheza mchezo wa kwanza, wamefunga Uganda mabao 2-0. Wanaweza kucheza away, wanaweza kucheza ugenini, ni timu tishio. Kwa hiyo mimi nafikiri licha ya kuwa na Silmani mkongwe Bilaili Binasa, lakini licha ya kwamba tupo Benjamin Mkapa full house, atmosphere itadetermine team kucheza vizuri, lakini na imani mwalimu anahitaji kwenda na viungo wakabaji wawili kwa sababu Algeria ni timu kubwa na ina uzoefu sana wa kucheza michezo hii. So naamini Novatus Dismas aidha na Mzamiru Yasin wanaweza kaenda wakawafanya Algeria wapunguze nguvu kwenye timu.
Kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Van_Msumi. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda kama wa leo. Na pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.